Nyuaga bangi thigara kana njohi ĩno karwara.
Mambo mambo, hope mko poa. Yes, watu wangu, kuna mtu aliniambia juzi kwa hii naongea na watu wa Dubai, akaniambia sasa vile vitu zimekuwa, unajua pia hapa kuna kashida when it comes to ka economy, kuna vile kuna ile pesa inaingia kwa mifuko ya watu wengine hapa. By the time jioni inafika manzee, mfuko inakata. I think mfuko inapungua ama mfuko inakuwa deep. Pesa I think inapotelea ama ni pesa inakuwa ndio ndogo kuliko mfuko. I don't know nini happening. So anyway, so kuna mtu aliambia sasa ameona sasa hapa life ya Dubai down noma. Akaona sasa wacha ahepe huko Sharjah, huko Almajazi. Kuna area inaitwa Almajazi huko Sharjah. Yeah, but pia nilimwambia kitu yenye wako najua and but I don't know why I never shared this hapa kwa YouTube. Kuna new developments zina happen mostly hapa Dubai. As you all know, watu wangu wenye wako hapa Dubai, hii nchi mafuta iliisha. Hii state ya Dubai hamna mafuta kabisa. There was some time huko kunaitwa aje huko karibu na Desert Safari, huko kwenye kambi ya jeshi. Unajua watu wajuangi, ukiona mahali hapa hii nchi kwenye kambi ya jeshi iko, just juu hapo ndo kuna mafuta. Mahali una jeshi wamecamp hapo na kuna Waamerika hapo wameweka ile flag ya Amerika na flag ya hapa, just juu hapo there is some interest hapo, so huko ndo mafuta inakuanga. So anyway, watu wenye wanaenda huko Al Ain, unajua kuna mahali kuna makambi ya jeshi, so iliisha kabisa, but they know maybe iko kidogo, but I don't know, but what we know hakuna, but Abu Dhabi wako nayo and that's why jeshi ya America imejaa sana huko. Okay, so kuna new developments ina happen hapa Dubai, na the whole idea ni easy old structures, old buildings and hizi area zinakaa, unajua huku ni ghetto, they are considered ghetto, so zote zinaanza zimekuwa ziko na warrant fulani, so zitaanza kubomolewa. By the time tunafika 2027 huko zote ziko zimeisha. Yani unapata the whole, like example, na hii Farmer Deira itakuwa transformed kabisa. Deira some parts watasongesha hadi hiyo mto. Kuna vitu mingi sana zinaendelea. Unajua hapa vitu zina happeningi usiku usiku, by the time una realize, unaamka unapata haya, hapa kulikuwa na mto, sahii hakuna mto. So yes, so si ati wanataka kufukuza watu. Of course definitely wame cancel visa za wame reject visa za nchi mingi, si Afrika tu, kuna nchi mingi zenye hazileti faida. Of course you all need to know that ukiona visa yako imerejectiwa, just jua wewe huleti faida hapa. Alright? So ni hiyo ni kupeana space, hawataki ku accumulate watu hapa alafu washindwe kuanza kufanya development zao. Alright? So yeah. So kuna places huko DIP, huko ndo wanaanza kujenga. Kama umenotice bei ya hizo nyumba za huko, let's say apartment kama 1 BHK ama studio za huko DIP compared to huko the other side of Dubai ama Sharjah, utapata huko ni less kuliko hadi hapa because wanataka watu waende huko, although mama agent wanagonga watu sana na hizi commission zao. Sahii kuna hadi admission fee, unalipa commission, unalipa admission fee, kuna na ni yetu wewe ndio unajitafutia nyumba. Unajua the work of the agent ni kukutafutia nyumba. Wewe umetulia tu, anakutafutia na kwambia wewe nimepata nyumba, kuja uview. Sasa wewe ndio unaenda unafanya kila kitu, alafu jamaa ameketi tu na toothpick, unaenda unamlipa hiyo pesa yote. So yes, wana push watu towards hizo sides, alafu wako na ile vision ya goal yao ni walimention pale Expo 2020 wanataka I think by the time inafika 2040 hapo kuwe na wa reduce gari kuna yani itakuwa easy kwa watu ku access kila mahali through walking, una get? I think wata introduce a lot of trams and all this and watakuja tu na easy mode of transportation rather than magari huku, kwa sababu ka state ni kadogo. I'm talking about Dubai, si UAE, Dubai. So yeah, kwa wale wenye watakuwa hapa 20 UAE ama Dubai 2040, yeah, hiyo nimewambia kwa sababu wengi wetu hatutakuwa hapa Dubai. So yeah, huko DIP ndo watu wenye wajui, huko ndo wanataka watu waende wakae. Sasa most residents and Workers wenye wako hapa Dubai wanataka wakae pale, lakini kama wewe mshahara inakuwezesha kukaa the other side of Dubai, well and good, they don't care, as long as wewe unalipa, it's okay, but they prefer kwenda huko. Kama unataka kusave do tu, enda huko hivyo DIP, Mashaja huko Almajazi. But yeah, it's a new development which is good. I hope Kenya tunaweza fika hapo, akina Konza tatu huko gava isi nini sana, isisahau, isiachanisha hizo places sana. It's a new development na ni poa manze, sio? Yeah, that's it. Sina mengi. God bless. Thank you for watching. Na kila siku manze, try kitu, try anything, and one day you never know.